Salama Kipombogo, I swear nitakumaliza, nitakuua Kipombogo. Mimi hapa Keke, nitakuua, nitakuua Kipombogo, sitakuacha salama.
Nilikuwa najaribu kuseti simu yangu. Unajua kwa sasa hivi sio tutumie tu ushirikina, bali hata kwa njia za kawaida inabidi tuwajue wabaya wetu kwa kutumia hata mitandao. Ushirikina sasa hivi upo hadi mitandaoni. Sijui umenielewa Mama Alfonsina?
Nimekuelewa mkuu.
Leo nimekuja kwa swala moja tu. Nimekuja na vijana wangu hawa. Huyu mgeni katika ushirikina ananipinga pinga sana, lakini ana nyota kali, inabidi tumtumie vizuri na tunaweza tukapata manufaa, na yeye mwenyewe anaweza akanufaika vile vile. Huyu kijana wangu hajawahi kunipinga, ni kijana mtiifu sana. Mama Alfonsina, muda mwingi huwa tunawasiliana kwenye simu, hata kwa yale matukio ya mtoto wako Alfonsina kutaka awe ndondocha kwa sababu ya manufaa, tulikuwa tunawasiliana kwenye simu. Sasa kuna kijana wangu pale shuleni anaitwa Sahili. Huyo kijana anakuwa anapinga kila ninachokifanya, yaani anakuwa kipaumbele, ninachokifanya yeye anakitegua, nikitega mtego anakuja anautegua. Na ndicho kilichotokea kwa mtoto wako. Mtoto wako hayupo nyumbani kwangu, hayupo ile sehemu ambayo nimemuhifadhi kama ndondocha. Mtoto wako yupo nyumbani kwa Sahili. Inatakiwa uende, na ukishafika pale kuna vitu pale inabidi uvifanye, ukalete hata zile nywele za mtoto wako, tuzidi kumzindika. Kuna huu mfupa. Huu mfupa ndio wenye nguvu zote za kindondocha, lakini huu mfupa una nguvu pia za kichawi. Ulikaa siku 40 kwenye mafuta ya ndondocha. Ni mfupa wa nguruwe kwenye kiungo cha goti, na huu mfupa huu unavyoona wale wote ninaweka chooni kama nilivyokuwa nawaweka hao awali, nilikuwa natumia huu mfupa. Hata nguvu zangu baadhi za kishirikina zipo katika huu mfupa. Kwa sasa hivi mpaka nilitaka kupigwa panga na mtoto fulani anaitwa Koba, ni mwanafunzi wangu pale shule, kwa sababu ya kuuhitaji huu mfupa. Na huyo mtoto ametumwa na Sahili kwa ajili ya kumponyesha mtoto wako wewe. Sasa niende nikauhifadhi wapi sifahamu. Kuna wazo moja tu nilolipata. Nimepata wazo kama vile nikaufukie sehemu ambao kwenye makaburi au kwenye ule mti pale mkubwa ambao machifu zamani walikuwa wanaweka vikao. Pale vimehifadhiwa vitu ambao vitu vikihifadhiwa pale huwaga havionekani kirahisi. Sasa hilo wazo nilolipata, nimeona bora nikushirikishe, nikupatie huu mfupa ili uende ukaufukie pale. Kama sio makaburini basi katika ule mti pale.
Roshmi, wewe ni mtu ambaye nimetokea sana kukupenda. Yaani baada ya kuja hapa nyumbani umekuwa ukinichangamsha. Maana muda huu ningekuwa mpweke sasa hivi, ningekuwa nimetulia tu hapa nachagua mboga peke yangu.
Kweli eh?
Ndiyo. Nilivyomwomba mama kuhusu kuja hapa, alivyoniambia nenda, nilifurahi kwa sababu nampenda sana Sahili, nilitamani ukaribu wake. Na Sahili aliniambia kuwa hatakuja kumpenda mwanamke yoyote yule zaidi yangu mimi.
Okay. Kwa hiyo wewe na Sahili mnapendana?
Yeah.
Na alikwambia mpendi mwanamke yoyote zaidi yako?
Ndiyo.
Okay. Wewe na Sahili mshai kudate?
Hapana, tukishamaliza shule, tukishapata kazi, Mambo mengine ya ndoa yatafuata. Rashmi.
Huwa.
Sikukatalia ombi lako. Mimi sasa hivi kwa umri wangu, mimi hii kazi sitaiweza. Wewe una vijana wako wawili hapa, umpe mmoja wapo aende akafukie. Mimi katika ule mti naweza nikaenda nikachimba, akanikuta pale mtu mbaya, kukimbizana mimi sasa hivi siwezi, miguu yangu mibovu. Mpe kijana wako mmoja aende akachimbe akafukie. Mimi nina imani atafanikiwa tu.
Ila mimi nakuamini sana. Yaani namba moja alikuwa Boga, lakini namba mbili ulikuwa wewe Binti Manzi, Mama Alfonsina. Vitu vyangu vyote huwaga nakuja kuchukua kwako, na ndio maana nakuamini sana. Na hata hicho kinyago nilivyokuja kukifukua nikakuletea wewe, kwa sababu naamini wewe unaweza ukanihifadhia vitu vyangu vizuri. Sasa huyu kijana wangu namwamini, lakini sidhani kama na uweledi kivile kuifanya hii kazi kama ungeifanya wewe. Naamini ungeifanya wewe, ungeifanya ni kiubora zaidi. Sawa. Elia, nitakukabidhi huu mfupa.
Naam.
Nadhani ule mti wa juu pale karibuni na shule unaufahamu,
Ya, naufahamu.
ambao kuna siku nilikupeleka pale na tulisimama maeneo yale. Ule mti ukishafika katika ule mti pale, unatakiwa uchimbe shimo kwa mkono wa kushoto, kisha huu mfupa ufukie kwa mkono wa kushoto. Unapofukia usigeuke nyuma. Ukigeuka nyuma utakuwa umefumbua fumbo ambalo umelifumba. Umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Kamata mfupa, kamata na mkono wa kushoto. Angel, wewe umekuwa mtu wa kunipinga kila wakati wewe. Hivi vitu vina faida.
Mimi nitakuwa tayari baada ya kuona faida za huo ushirikina, lakini hivi hivi naona kama mnanionea tu.
Unataka kujua faida gani wewe? Faida gani unataka kuzijua? Faida si ndo kama hizi sisi tulizokuwa nazo eh? Ushirikina ni ushirikiano wa kina kufanya jambo fulani. Labda nikufafanulie, watu wanautafasiri vibaya ushirikina. Neno ushirikina au shirikina ni kushirikiana kwa kina, si ndivyo hivyo Binti Manzi, Mama Alfonsina? Ushirikina ni ushirikiano wa kina. Pale tunaposhirikiana mimi, Elia, Angel, Mama Alfonsina, tukishirikiana kwa kitu kimoja, tena tunashirikiana kiundani zaidi, kwa kina zaidi, ndio hapo tunapata neno ushirikina. Umenielewa? Hapo hapo tunaweza tukasaidiana kwenye shida, kwenye raha. Mfano kama mimi mkuu wa shule na sasa hivi naenda kuwa afisa elimu. Yote hii kwa sababu ya kushirikiana kwa kina na wenzangu. Tunashirikiana kwa kina. Sasa unakataje kuwa mshirikina? Faida kama hizo zote eh? Unaweza ukawa hata wewe mkuu wa shule hapo ulipo, hauna haja ya kusoma soma, unasoma nini? Ukiwa mshirikina unaweza ukawa mkuu wa shule. Umenielewa? Wewe umenielewa? Binti Manzi,
Na mkuu.
kuna hizi fundo hapa ambazo zina uzi mweusi. Tumfunge huyu binti leo. Atakapoleta tu ujinga, atakapokataa kufanya kazi zetu, basi iwe ndio mwisho wake wa maisha hapo hapo. Unasemaje?
Sawa mkuu.
Nipo sahihi eh?
Ndio.
Inamisha shingo.
We. Haya, inamisha shingo. Inama. Shika huko.
Baba nione wanadamu wabaya.
Mkuu vipi?
Wewe. Angel. Umejisikiaje? Nitakapoona tu unanipinga, basi moja kwa moja mimi nitaitumia hii kabari na kuua. Mimi nadhani hapa kikao tumekimaliza. Si ndio Mama Alfonsina?
Sawa mkuu.
Wewe nenda kafanye hiyo kazi. Hakikisha simu yako ipo hewani muda wote. Nitakuelekeza njia za kupita.
Sahili.
Naomba niwaelekeze na muwe makini sana kupokea haya maelekezo. Sawa? Mpaka sasa hivi tunavyozungumza hapa, mfupa anao Elia. Elia amepewa na Kipombogo huo mfupa.
Elia?
Nendeni mbele kidogo muupate huo mfupa.
Elia?
Amepewa ili akaufukie. Zidini mbele hapo mtakutana naye, anatokea njia hiyo hiyo.
Asa Elia Kipombogo?
Nimekwambia Elia amepewa na Kipombogo mfupa akaufukie.
Sawa.
Changamkeni.
Sawa.
Changamkeni haraka mpaka muupate huo mfupa. Haya.
Inabidi tuende huko bondeni. Anasema tumfuatilie Elia. Ana mfupa.
Karibu. Karibu.
Haya, asante. Asante.
Inuka ndugu yangu. Pole.
Asante. Unajua tena ndugu yangu mzee wewe.
Kweli. Miguu ishachoka.
Viuno vinaniuma.
Ah, tushakuwa tena watu wazima, si unajua tena ndugu yangu. Karibu.
Haya, asante. Dada, mama, mimi nashukuru. Nashukuru sana. Nimehangaika siku tatu na nitafuta mwanangu. Nimehangaika sana kumtafuta huyu mwanangu. Jua la kwangu, mvua ya kwangu. Nashukuru sana. Baba yake alikufa. Nimemlea mimi akiwa mdogo, baba yake alikuwa mwanajeshi. Ina maana huyu wa kwangu mimi peke yangu. Ina maana nikawa namhangaikia sana kumtafuta. Nilichanganyikiwa sana. Ila mama, nikupe hongera. Mtoto umezaa. Sahili, namshukuru sana.
Asante mwana. Ila nilimgombeza sana Sahili. Kwa sababu mimi niliposafiri narudi tu nimemkuta huyu binti. Kumkuta huyu binti nikamuuliza, wewe huyu mtoto ametoka wapi? Akasema huyu alipata matatizo, kwa hiyo nipo naye hapa kwenye tiba. Nikamwambia je, mzazi wake anajua? Hajui. Nikamwambia wewe unaishije na mtoto wa mtu mwenyewe hajui? Akipata matatizo humu ndani utampelekea nani? Ndio kisa cha kukupigia simu ndugu yangu kukutaka uje hapa. Nashukuru na wewe umeniitika, umekuja. Binti yupo hapa na anaendelea na tiba, nashukuru.
Ina maana mimi nilikuwa naomba abaki hapa hapa. Maanake siku tunaishi wawili. Hakuna mlinzi na mimi mambo yangu mengi.
Hapa ataendelea kukaa, haina shida.
Basi mimi naondoka.
Haya. Karibu tena.
Mwanangu, mimi naondoka. Haya mama, mbaki salama.
Haya, karibu.
Haya.
Elia simama! Wewe msisogelee. Elia leta mfupa. Umfupa si wapi na mnifanyi chochote. Kwa hiyo unasujudia wachawi, si ndio? Unamsujudia Kipombogo. Kipombogo nani? Kipombogo kama leta mfupa. Anahitaji mfupa nifuate. Leta mfupa Elia.
Nini kilikuwa kinaendelea hapa?
Machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru.
Madam, hebu mwache kwanza. Mbona kama kuna mabadiliko hapa?
Mabadiliko gani?
Huyu Alfonsina hayuko sawa huyu. Kuna kitu gani kimetokea hapa nilivyoondoka?
Hamna kitu chochote kilichotokea. Hamna utofauti wowote.
Hakuna hata mtu aliyekuja hapa.
Nilitoka, nilivyorudi shangazi aliniambia mama yake alikuja.
Alikuja mama yake. Mama yake na Alfonsina.
Yes.
Karibu.
Haya, asante.
Ni kweli. Ni kweli mama yake Alfonsina alikuja. Tena wakati anaingia pale mlangoni pale, alijikwaa pale akadondoka. Pale mlangoni pale.
Alidondoka?
Na alijikwaa kwa sababu hakuja vizuri. Kuna mizigo alikuja nayo. Amekuja kumbebesha huyu. Na kuna vitu pia vya huyu amekuja kuvichukua. Ametumwa. Ametumwa na Kipombogo. Mama yake na Alfonsina, ina maana anashirikiana na Kipombogo. Namuona Alfonsina hapo alipo kuna kiungo chake kimoja kimepooza. Hayupo sawa huyu.
Pole sana. Hebu msaidie umpeleke ndani kwanza. Mtoe hapo.
Ah, machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru.
Halo.
Elia, nisikilize sasa, kuwa makini. Hapo ulipojificha sio sehemu sahihi. Toka hapo taratibu, rudi kama unarudi nyuma kidogo, kuna njia hapo mkono wa kushoto, pita nayo hiyo, hawakuoni. Changamka, hakikisha hauwapi huo mfupa.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa. Shuwain. Shuwain.
Saili anapiga.
Pokele, pokele.
Eh.
Hello. Unanisikia Chazi?
Eh.
Nisikilize kwa makini. Elia umemwacha nyuma.
Tumemwacha nyuma?
Hapo nyuma ulipotoka hapo. Elia alijificha hapo, Kipombogo akamuelekeza. Akajificha hapo alafu akakata kulia. Nyinyi mmempita hapo. Haya, rudini nyuma hapo. Hakikisheni mpaka mnampata Elia, muupate huo mfupa. Muupate huo mfupa tuweze kumsaidia Alfonsina. Mimi kuna jambo kidogo hapa nyumbani limetokea halipo sawa. Huyu Alfonsina ana shida imempata hapa. Inabidi nishughulikie hili jambo lake. Na ninyi pambaneni kwa upande mwingine huko.
Sawa. Tumemwacha nyuma, tumejichanganya kwenye njia. Turudi.
Cha. Tulia kwanza. Mimi nahisi kitu. Kipombogo hajapita njia hii. Nahisi kabisa katupotea kwenye ule mjumba wa nyuma pale. Sasa hapa cha msingi, wewe pita njia hii, mimi narudi huku. Tukutane kwenye ule uwanja wa shule wa zamani.
Uwanja wa kule juu?
Ndio.
Sawa.
Shikamoo Koba.
We mzee, shanshuni. Yaani unaniamkia mimi wakati mwanafunzi wako? Mimi si mdogo kwako? Unadhani utaniragai? Leo Kipombogo utatoa mfupa.
Eti nikupe mfupa? Mfupa haupati. Kwanza wewe mtoto mdogo sana wewe. Yaani wewe mtoto mdogo, hata mje 1000 hamniwezi. Jicho ilitia mchanga, hamniwezi. Mimi ndio Kipombogo. Sijawahi kushindwa na kitu hata mara moja. Ukitaka kujua umuhimu wa mzazi, kamuulize yatima. Mimi sishindwi kitu. Kwa ngumi hauniwezi na wala hauniwezi kwa chochote, hata kwa uchawi uniwezi. Shuwain. Shuwain. Upate mfupa.
Leo utatoa mfupa. Una meza?
Riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha